Nimeamua we kuishi kwa peke yangu mimi. Mbona kandindi na mdala wakipita mamewa, sabuni baba takokiwe. Chukua, weka, andika. Ati nimeamua we kuishi kwa peke yangu mimi. Ya ya mama ya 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 mama ya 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 ya.
Malizia kwanza hiyo. Malizia ulikuwa unaipiga hiyo. Malizia kwanza babu. Ehe.
Vipi mzee?
Aya.
Mzigo vipi babu, mzigo?
Hapa mna mzigo. Kwani mazulumati.
Sasa umatika sababu gani? Umevurugwa?
Sababu mmeingia bila kupiga hodi.
Sasa geti sio umeacha wazi mwenyewe.
Yetu mwenyewe umeacha wazi, zote tumeingia kibingwa bingwa.
Sasa nyinyi mnasemaje?
Tuangalia mzigo.
Mzigo wa nini?
Taka.
Leo mnataka. Taka zote zishaondolewa.
Kaondoa nani sasa?
Kwani mwambeje? Taka leo hamna, au sio?
Wewe hamna taka.
Leo mnataka. Njooni kesho. Mnaanza mkabati chini kupata taka.
Makesho baridi. Inaweza kubahatisha.
Aya.
Yaani haina uhakika hiyo.
Maana yake.
Au mzee ujue kituko huyu.
Unasema?
Yeah, imeisha.
Mimi nichukulie hivi. Haya, fungua mlango nje.
Twende bwana kama hamna.
Nje.
Bwana hamna kweli zipo.
Nje. Mkwamba leo hamna taka vipi?
Hizi bure.
Sababu amekuwa
Mtakutini kweli wizi. Hebu njooni kwanza.
Huyu mzee wako huyu naye nizingua huyu.
Sio mizinguo. Ukweli kusema.
Sasa taka tusipo basi sisi kama zipo tuambie, kama hamna tujue, si wenyewe tuna harakati yetu nyingine.
Takataka zipo ingawa zimekwisha, lakini sio bingo kweli zipo. Kwa hiyo mimi niwapeni dili hapo nyinyi mnichinjie baharini, au sio?
Wewe ulikuwa unatakaje sasa?
Hamna.
Ehe. Kidogo chetu kikubwa chao. Tunagawana hivyo hivyo.
Kwa mwisho wa mwezi unapata mihela kibao hapo.
Sasa na mimi naombaje, naweza nikawatoeni mwendeni.
Ah, basi basi.
Bwana wewe bwana.
Basi mzee wetu.
Sikiza, sisi siku tunapata 500.
Nenda mkachukue taka.
Kwa hiyo 200 huyu, sisi kwa kila siku mzigo upata 500.
Unasema? Sasa kama
200 yako, 200 ya bwana, 200 ya kwangu mimi, 100 anachukua wewe.
sasa niwaambie kitu. 100 ya kwako unajia mimi, 100 ya wewe unajia mimi. Inabaki bei gani?
Inakuwa 300, 300 na maana 100 kwangu mimi nikimgawa na 100 kwako nikimgawa na baada 300.
Nabaki 400. Anataka 200. Ah, mzee wewe unakula 100 ya sigara. Ngoja tuchukue taka. Wewe unakula 100 tu mzee majanga.
200 huyu 200 mimi, nikula 100 kama kawaida. Wewe si wetu.
Shughuli zenyewe ziko wapi?
Kumbe wanangu hawa wanapenda kujipendekeza eh? Sawa. Nyie wazulumati.
Atufungulie.
Hela kwanza.
Tunarudi hapo kibao kule.
Tunarudia tena.
Usirudi kosa mimi.
Sasa tena yenyewe tujachukua kule kuna mitakataka kibao.
Kama mtaki rudisheni taka kule.
Tunarudia na wewe.
Nasemaje? Hapa mimi sina masiara mbele ya pesa.
Takataka kule hazijaisha, tunatoa tunarudia tena.
Nasemaje?
Ah, bongo janga naye bwana mbishi kweli rafiki yangu. Unajua kwamba tunarudi sasa hivi, mbona mbishi?
Nasemaje? Hebu mnielewe na mnisikilize kwa makini. Kama hamna hela kunipa mimi hapa kiduchu, rudisheni, watakuja wengine.
Basi viache hapa hapa sasa.
Chukua nyingine, ziache hizo hapo hapo.
Hapo tunarudi tunakuja hapa tunakupa hela kabisa, tunakupitishia tunaondoka.
Ziache hapo hapo. Ziache hapo hapo chini.
Anko. Nakuomba. Huyo hapo.
Nani mimi?
Eh. Mambo.
Safi tu, vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joneke.
Okay, mimi naitwa Milo.
Ah, mimi.
Eh.
Nashukuru kufahamu. Asante.
Kaka, karibu ukae.
Ah, asante. Asante.
Karibu.
Asante. Si unajua tupo kazini tena kule.
Karibu ukae bwana.
Asante, asante.
Najua upo kazini lakini karibu ukae.
Siku nyingine nitakaa.
Ila nina shida na wewe muhimu sana.
Mimi?
Wewe hapo.
Nakusikiliza.
Ila nitakupa business card na utanitafuta. Tutawasiliana zaidi.
Haina tatizo.
Sawa. Shakila! Abe. Shakila! Abe. Naomba niletee pochi yangu hapo kwenye dressing table. Haya. Fanya haraka. Kaka. Business card utanitafuta. Na hii hela itakusaidia matumizi yako. Utatoa 500 ya taka, nyingine itasaidia mahitaji yako.
Asante. Asante. Haya, asante.
Okay.
Asante.
Pyuko, wewe mnachelewa. Au mzigo bado? Mtabadilika. Oho.
Kama kawaida. Hapa fresh, hapa fungua mlango.
Fungua mlango.
Hela.
Hela nakupa wewe, usifungue mimi nitoke nazo hizi.
Hela kwanza. Ndio 100.
Sasa kwani tuliongea bei gani?
Tumepanga vile vile 100, 200, 200, si 500.
Sasa si 100 hiyo.
Ishi 100.
Ah, wewe 100 na wewe 100 inakuwa bei gani?
Ah, mimi tumepewa 500. 500 jamaa au 200 mimi 200 wewe 100.
Sasa nikwambia rudisheni mzigo.
Hapo mzee changu. Sasa turudisheni mzigo, achia tushapewa na mama kule. Mama akashatugea, mama yupo leo.
Sema janga. Fungua bwana.
Wewe kamata 100 yako kama kawaida. Kesho mama, kesho nasikia kuna takataka nyingi hapo. Tutakuja tupata buku tutagawana. Chukua kwanza hiyo.
Ole wenu kesho msiniletee.
Kesho kama kawaida.
Ukitaka nyingi na wewe beba taka. Sio tunabeba sisi.
Unasema?
Ah, basi mzee wangu basi.
Unasema?
Basi nakutania tu si mzee wangu bwana. Wewe unajua mzee wangu sana. Mzee wa janga bwana. Unajua mzee.
Ah, njoo tukua inaenda.
Tunazitoa hizo zote.
Nipe taarifa ndugu yangu. Maana unarudi una fly fly nini nimeshaanza kukuuliza njiani. Kwani imekuwaje? Imekuwaje yule demu? Maana akakuita pale mbwembwe. Mungu bwana sema kuja kutaka kuandika kupa bwana kupa. Mimi nilipita psi nikajua mimi wa. Nishangaa ndio pale nasikia ah sio wewe huyo huko kuna mama yangu aibu.
Miumbuko ile.
Na nimeumbuka wewe. Da.
Bora lijua zali.
Eh.
Yaani zali lile kama la Professor J, zali la mentali ndio lile.
Ah ah.
Sema uchawi. Sema mimi naona uchawi. Kwani yule kaniletea zali lakini mimi naona uchawi.
Kwa sababu gani? Maana mimi mwenyewe niko nyuma kule nikanasikiza labda nitasikia.
Ndio nini?
Kila nikisikiliza mnaongea taratibu.
Ana kisauti kama anaongelea kwenye pango.
Ah, yule mtoto noma, yule mtoto yuko vizuri.
Nimefika pale, samahani, kaa chini. Kaambia bwana dada, sisi tuna shughuli nyingi huko, tunabeba taka kidogo bwana.
Ndio, ndio.
Aibu maana kiangalia lirude.
Ah noma, mtoto kama yule tena kwa
Aibu nakwambia, nikawa nalificha ficha tu nini na umna libana bana bwana.
unalibana bana ni kimtindo.
Sema kaa chini kidogo pate hata maji. Nikamwambia hamna, mimi niko bize. Oh, basi subiri.
Ndio. Ndio.
Akamwita mfanyakazi wake, kazi chake kile.
Kuna kazi yake kile, ndio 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 ndio.
Tulichokita nyuma kanamwagizia maua huko. Njoo na handbag yangu. Mtoto kuja akaja na handbag kweli. Kuja akazama kwenye kibegi chake. Akatoka na hii. Bwana akanipa kadi ya.
Ai. Unajua mimi mwenyewe nilisiko iko yule kwa inawezekana yule. Yaani mimi katika fikra zangu nilijua kabisa kwamba yule maana bwana ndio kaitwa huyu. Kwa kuna na bodi yake labda yule mzee wa ndani, yule mzee kwa sababu mlevi labda anataka kumtoka wewe. Yaani ndio mimi najua kabisa.
Ulikuwa unajua nataka niko getini?
Yeye ndio najua mimi hivyo.
Hamna.
Kumbe
Mitano tano hiyo.
2 3.
Tatu.
Ai, woyo woyo woyo. Kwa mwanangu umepewa sisi na mpunga juu.
Mpunga juu tano tano hizo.
Basi.
500 ya taka, chenji inobaki utanipigia simu kesho.
Ai. Tumetoka. Tumetoka. Kwa sababu hapo sasa hapo mwanangu, sasa hapo ndo wakati wa kutengeneza akili vizuri, kutulia, hapo tumeshatoka. Sasa kuna nini tena? Hapo na pakumbwela hapo tena ndugu yangu. Hapo sio pakumbwela.
Sema yule
Ama lina hela lile.
sema nikwambie kitu. Kwambie kitu Chobi. Mimi kwa balaa nilipata mwanzo. Fedha nilipata mwanzo.
Ndio.
Yule nikimpigia simu labda ananiambia habari za kazi. Lakini sijui swala la nani, sijui ile nini nini sijui niwe kishtobe wake. Kapiga kichwa upepo.
Hapo sasa unataka kuniuzi wewe Joneke. Hapo ndipo pakuniuzi, unataka kuniuzi kabisa. Kwa sababu gani Joneke? Wanawake wafanani.
Ah wewe nani?
Wanawake wafanani, kuna wanawake wengine bwana wakipenda, wamependa Joneke.
Mwanzo nimezalilika bwana yeye.
Ah, sio rafiki yangu wewe msikize nakwambia bwana Joneke, umesikia? Acha ujinga. Acha ujinga kabisa yani. Mimi nimepiga kazi pale na miaka karibuni 15 sija kupata zari kama lile. Wewe unapata zari, hapo nataka kuichezea. Ngoja nikwambie bwana, wanawake wafanani. Huyu alokufanyia wewe sio yule. Yule ana mawe.
Tena alonifanyia ndio hiko kitu ninachotaka kukwambia, alonifanyia mimi. Kijumba chenye kijumba basi huko bati yenyewe Uswahilini sana, hakuna kijumba kinachofanya. Kijumba tu cha kawaida. Lakini nimezalilika. Si nimekwambia nimezalilika.
Mimi najua lote ila kiukweli kabisa. Ngoja nikwambie Joneke, huo ndio mwanzo wa kutoka. Yaani wewe sikiza. Mimi ninachozungumza sio mpaka sababu wewe unajua una kidonda. Unaona?
Mimi najua.
Lakini kitu kimoja nataka nikwambie. Wewe kutoka kina pale unakwenda kwa kitu kimoja. Unakuwa kwa una mwanamke fresh kama atakutaka unakuwa naye. Ila akikupa pesa labda juu tatu juu mbili, mimi mwanao nipo. Unakuja unanitibia mwanangu, kamata hii, mimi nahifadhi. Wewe unakuwa na hisa yake huku, hisa yako unakomeka huku. Wewe siku yote akikutimua. Wewe mzigo upo huku. Kuja nachukua punga tunajiachia wana. Yaani fanya hivyo nakwambia, huyu mgogee simu ukutane naye huyu. Yaani huyu piga.
Mimi sijui, simu nampigia. Simu sio kama simpigii, nampigia ila sasa ndo akiniletea hizo habari nilizokuambia hizo.
Wewe mpigie, wewe. Ah. Wewe sasa unataka kuniuzi sasa. Yaani wewe ndio unataka kuniuzi kabisa. Yaani wewe unataka kuniuzi. Wewe kubali Joneke, haya ndo maisha. Mimi nakwambia yule mwanamke ana hela. Wewe kubali. Hapo mimi ukipata mshiko unaleta unadili na mimi. Mimi mwanao. Akikutimua yule, unakuja huko unajua una hisa yako ushaweka unatoka. Yule demu anakupenda, kuna wengine kike bwana wanapenda bwana Joneke, kuna wengine bwana wanawake wengine wanapenda kweli. Tofauti na huyo kishtobo chako unazungumza kwa kina niko kimagumashi. Wengine wanapenda bwana, kipenda wanapenda moja kwa moja. Mbona unashangaa sasa mwanangu chatoka, unashangaa chobi ama hapo, tunahama, tunaenda kule, tunaenjoy.
Unapenda raha.
Ah, kuna mtu anapenda maisha mabovu.
Kweli sema sijui, ngoja tumsikilize tu.
Kubali mwanangu.
Lete, nige basi eh.
Ngoja niangalie marage sijakaungua.
Ah kweli. Nimekuja kusikia tu.
Nashukuru. Mimi naitwa Mel, sijui nani mwenzangu.
Ah, mimi naitwa Joneke.
Wow, jina lako zuri kama wewe mwenyewe.
Nashukuru hata lako pia.
Nimefurahi kusikia hivyo. Joneke, una familia?
Hapana, mimi naishi peke yangu na yule rafiki yangu unaoniona nabeba baba anayetaka ndo naishi naye, sina familia.
Ah, okay. Hata mimi mwenyewe sina familia. Unavyoniona hivi ndio peke yangu, hata kule nyumbani niko peke yangu, yaani ipo hivyo.
Nyumba lote ile?
Yeah, jumba lote nakaa peke yangu. Sina mwenza.
Hongera sana.
Asante. Joneke, najihisi mwenye bahati kuliko mtu mwingine yoyote.
Kwa nini?
Kukaa na wewe na kusorika kama hivi, najisikia mwenye furaha.
Ah, kawaida.
Joneke, nisikuchoshe. Naomba niende katika pointi yangu ya msingi ambayo nilokuitia hapa. Joneke, kama nilivyokuambia, naishi mwenyewe, sina familia. Nahisi wewe inawezekana ukawa mmoja wa familia.
Acha masiala bwana.
Joneke, kuna kitu nahitaji kukuambia, kueleza, lakini naomba usinifikirie tofauti au sisi wanawake usitufikirie tofauti. Isipokuwa tu nataka nionyeshe hisia zangu kwako.
Hapana, usijali.
Joneke, wewe ni mwanaume wa pekee ambaye umeuteka moyo wangu. Nikisema hivi sijui unanielewa.
Kivipi?
Namaanisha umeteka hisia zangu.
Nikwambie kitu dadangu.
Ya, nakusikiliza.
Unajua mimi nimekuja hapa Najua labda unanitia masuala ya kazi. Tuje tuzungumze habari za kazi. Kumbe unanitia masuala ya mapenzi. Nikwambie kitu. Mimi sihitaji kusikia swala la mapenzi kwa kipindi hiki. Hasa kwa wanawake wenye pesa kama nyinyi.
Hapana, simaanishi kwamba wenye pesa wala hai au kwa sababu sijui natumia pesa zangu. No. Kwani tajiri na maskini upendo wao tofauti?
Hapana.
Inawezekana maskini au tajiri upendo wao uko pale pale, isipokuwa tu kujaliana. Joneke, nachomaanisha hivi namaanisha kwamba nakupenda. Umeteka hisia zangu, nahitaji wewe wangu, nahitaji kuwa mwaminifu kwako na nitakupenda. Na kama kuhusu swala la kazi, nitakupatia na ahidi.
Kawaida wanawake wenye pesa wasumbufu sana. Yaani mimi sihitaji kulisikia swala hilo kwa kipindi hiki. Samahani lakini.
Joneke, usifanye hivyo. Please, Joneke. Joneke. Nikubalie. Nijihisi mwenye furaha na mimi. Huoni niko peke yangu, nione huruma. Nawe pia ujionee huruma kwa kazi unazofanya. Umepata bahati kama hii, unaacha kuipokea. Nikufanyie nini ili uamini? Niambie basi. Joneke, nikubalie, utafurahi. Nikubalie, sitakuumiza na kuahidi. Joneke, nijibu basi. Nijione na mimi mwenye bahati, mwenye furaha. Nyumba yote ile nakaa peke yangu, sina hata amani. At least wewe utakuwa mwenzangu.
Nimekuelewa.
Eh?
Nimekuelewa.
What? Umenielewa?
Nani wewe?
Tobi.
Nani?
Tobi.
Chobi. Niambie mwana.
Poa, niambie babu.
Poa tu mwanangu.
Naona kama kawaida unakula maisha.
Kama dawa. Nakula chakula si maisha. Shida zangu ndo kama hii ya ukolokoloni, nafungua mgeti kila kitu. Aha.
Sasa mimi bwana babu sina mengi. Ila nilikuja hapa nilikuwa namuulizia yule jamaa yangu ambaye alikuwa nakuja kufanya naye kazi ya kubeba beba taka hapa yule.
Wewe ulikuwaga wapi?
Sionana naye.
Mama we, yule kasha pancha au kasha watu wa mjasa kashatoboa. Sasa mambo yake super.
Ah?
Sasa anatembea ndani ya tintedi tu hivi. Labda akujue vizuri au rafiki yako ndio Anaweza akasimama, lakini vinginevyo anakupita tu fya fya.
Anaweza do. Aisee, kwa jamaa sasa hivi ameshapatia maisha.
Maisha yake mazuri. Sio kaishayapatia. Maisha kwake yeye ndio safi, bulbul. Watu wanasema kashatoboa. Yaani kasha panchi.
Do.
Sasa hivi yule hali ugali wako bila kuchekecha. Lazima uchekechwe mboga 4 5. Maana matairi haya ndio kwanza wameondoka sasa hivi kwenda kula maisha.
Ah, kwa sasa hivi yuko ndani sasa hivi.
Kandawa, yani ndo baba mwenye nyumba, yani kila kitu yeye. Yani mbona yuko safi sana? Mbona barida?
Okay. Basi mimi nimjue nimepata taarifa zake tu kwa Uswahilini bwana jamaa sasa hivi ndio hivyo. Sasa namtafuta nyumbani aji, yani hatuonani kabisa yani. Au mimi sina mengi.
Kwa hiyo hujaonana siku nyingi.
Mimi sionana naye na miezi karibuni miwili. Napata kuambiwa tuna watu bwana.
Hapo ajabu yake na namba za simu kabadilisha.
Ah.
Unajua mtu mambo yakiwa masupa unaona wale wengine wale nini wale takataka tu. Abasha namba hataki kusumbuliwa.
Ah. Kweli maisha haya.
Acha tu.
Ah.
Mlungu chibidu.
Anajioneke kama vile leo. Kwa babu mimi nataka nijue hilo tu, mimi naenda. Fresh.
Au una ziada?
Ah, hakuna nilo, nataka nijue tu kama jamaa yuko hapa kwa sababu.
Sasa usishike geti, geti nashika mimi.
Ah. Poa babu, mimi nakuaminia.
Kwa hiyo unaondoka?
Mimi nasema sina mengi ya kuzungumza.
Nifikia bila unasema mengi.
Ah, babu naye ushaanza mambo yako bwana, masiala mengi. Mimi kwa kuwa nishajua iko wapi.
Poa poa poa.
Ah, basi mwacha na maisha yake bwana.
Haya haya.
Haya.
Haya, lakini nakwambia kitu.
Eh.
Lakini hapo usikose kuja kunitembelea.
Ah, lazima nije. La babu lazima.
Ingawa mimi korokoroni lakini iko siku na mimi nitapanchi.
Lazima. Hiyo sio leo siku.
Eti rafiki yake siku nyingi aya nini, urafiki wa tumbo na mgongo huo. Wakati wa raha mnaelewana, wakati wa matatizo hamuelewani. Sasa mwenzio kapanchi anakula kuku, atakujua wapi ndugu yangu? Wangolo wanasemaje? Mlungu chibidu, yaani Mungu wa kugeuka. Leo anakupa wewe, kesho anampa huyu. Kwa hiyo mimi napenda kulinda mlangoni hapo kwa korokoroni mimi. Mimi sipende, kisha nifanyeje? Ili nipate kula.